Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Natumaini mko salama. Ninashukuru Mungu sana. Ninasema Bwana anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Niko na jambo tu ambapo naweza kumwambia Bwana ni asante. Amenipa uhai, amenipa uzima, amenijalia katika nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia niko na furaha katika Bwana. Amen. Ninafurahia kwa sababu katika Bwana nimeuona wema wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba apokee sifa. Mungu Baba apokee sifa. Natangaza tena, Mungu apokee sifa kwa jina la Yesu. Sifa na shukurani simrudie Bwana. Hapo ulipo, saa hii ni saa inaenda saa 9, ni saa 8 na 49, almost saa 9, na ninajua wengi mumelala, wengine mumekaa chini. Ni usiku, ni usiku wa kuamkia Tuesday, ni usiku wa kuamkia Tuesday. Kunaenda kupambasuka, tukaione asubuhi, tukaione jua ikitokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu siangalii vikwazo, siangalii wanadamu wanasemaje kunihusu. Wakati huu ninapoamka na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa nipo, kazi hii ninayoifanya sifanyi nifurahishe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nitafurahisha mtu, ni mtu mmoja ama wawili, wachache tu, wakienda sana ni wandogo sana. Wale wengine huenda ninawakwasa, na zaidi ya yote mi ninafurahia kwa sababu ninayemtumikia ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jehova Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru kwa sababu mengi ametutendea sisi wote, mimi, wewe, najua umemwona Mungu kwa hiyo nyumba yako, hata mimi nimemwona Mungu kwa hii nyumba yangu. Yaani nina jambo tu naweza kumpatia shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu au Madamu Eunice, mtumishi wa Mungu. Naomba usubscribe na ulike, ushare kwa wengine, na unapofanya hivyo, Mungu asikuache pahali. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Nataka tuweze kwenda kushukuru kwanza ili tuweze kuanzilisha na neno, na ninajua Mungu atajitukuza ndani yetu zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni katika wakati huu ambao Bwana Yesu ni wakati mwema, mfalme wa falme, umefika Jehova, kipindi kizuri hiki ambacho Baba, wakati huu ni wakati wako Mungu, tunataka kusemesana na wewe, tunataka Bwana wa mbinguni ukatuongereshe, tunataka Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu uishiaye milele Mfalme, tunajikabidhi katika mikononi mwako Bwana Yesu. Bwana, ukatutakase, ukatusamee yote tumetenda kinyume na Roho wako, msamaha, msamaha, ukatuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ukatuoshe, ukatutakase kama vile Yesu Kristo ulioweka maji kwa bakuli na ukachukua kitambaa ukaanza kuwatawadha wanafunzi wako. Hivyo ndivyo ninavyokuomba Mungu wa mbinguni, ukatawadhe maisha yetu Bwana, ukaweke maji kwa besheni, uchukue kitambaa Baba, ukatufute miguu yetu, ukafute mwili wetu wote kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakataa kukataliwa na kudharauliwa. Tunakemea vifungo vyote vya yule mwovu shetani, na tunakemea kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ukaonekane, ukatende, ukatemelaki, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele Jehova. Asante, asante Mungu wa mbinguni, asante, asante mfalme wa falme. Baba, nakabidhi hii nyumba mikononi mwako, naiombea na kuifunika kwa damu ya Yesu, naiombea na kuitakasa, naiombea na kuibarikisha mbele ya uso wako mtakatifu kwa jina la Yesu. Nakemea visirani na mikosi, nakemea kila lahana, nakemea vifungo vyote vya shetani katika jina la Yesu. Nakemea kila maroho ya kina mababu, misimu yote Bwana, naikemea kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza Baba nazikemea kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, shetani mimi sina uhusiano na yeye wala sina mapenzi naye yeyote katika nyumba hii, ndani ya familia yangu kabisa. Nimemkataa na kumtupilia mbali kwa jina la Yesu. Baba, namuondoa yule mwovu shetani katika ibada hii. Baba, ninakuita katika masaa haya Bwana. Baba, naamurisha malaika wako kutoka juu mbinguni wakashuke hapa, wakatawale huduma hii, wakatawale Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele Jehova. Baba, hata hizi vita zote ninazozipitia hapa, hata kule nje, Mungu Baba, nimesimama upande wako, wewe tu ukandili nazo, wewe tu ukaweze kusiondoa, maana unasema hakuna jambo ngumu mbele zako, hakuna jambo inaloshindikana mbele zako Mfalme. Nyosha mkono wako wa kutenda, mkono wako ulio na neema nyingi kuliko haya yote Baba tunapitia, kwa jina la Yesu. Mimi pamoja na huyu anaonitazama mahalini hapa, Baba wa mbinguni, hata wale wamelala juu sahii najua watu wamelala, na Bwana wa mbinguni wengine wajalala, ninakuomba Bwana Yesu Baba, wote ukawabariki, wote ukawatendee, wote ukawe pamoja na wao kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu uishia milele, pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako, kwa jina la Yesu. Nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu, nijaze na neema zako Baba. Baba, ukatawale kinywa changu, ukanyoshe mkono wako kwenye kinywa changu Baba, ukatawale mdomo hii yangu Baba, chote nachoongea kiwe Baba kinatokana na wewe kwa jina la Yesu. Hata wakati wote nashinda kule kazini Baba, naomba Mungu wa mbinguni ukabariki kinywa changu Baba, chochote nachonena Mungu wa mbinguni kiwe kinatokana na wewe kwa jina la Yesu. Baba, wachilia nguvu zako zikanifunike, wachilia Roho wako ukanifunike kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo kisirani, nakemea hiyo mikosi ishindwe katika jina la Yesu. We roho ya kisirani na kuondoa hapa, chomeka, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Wewe roho wa mikosi, ninakukemea ushindwa katika jina la Yesu. Ninakukataa kwangu, ninakukataa kwa huyu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu, maana wewe ndiwe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea sifa Yesu, pokea sifa, pokea sifa mfalme wa falme katika jina la Yesu. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, jina lako likapewe sifa. Oh, thank you God, oh, thank you Redeemer, oh, thank you mighty Lord. Hakuna kama wewe Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakuinua Bwana, ninasema unastahili usiku huyu, masaa haya Bwana Baba, naamurisha malaika kutoka juu mbinguni, malaika wa maombi washuke hapa, malaika wa injili washuke hapa, malaika wa neno washuke hapa, malaika wako Baba washuke hapa, ukanisingire na ukuta wa moto. Saa hii ni usiku, na usiku unakuanga na mambo mengi machafu. Baba, ninakuita sasa, ukanitakasa, ukanibariki katika usiku wa leo, ukanijaze na nguvu zako, ukanijaze na neema yako, ukanijaze na msamaha, msamaha, msamaha Jehova, ukanipe Roho Mtakatifu ndani yangu Baba, ukanipe Roho Mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante Yesu Kristo, asante, asante Redeemer. Natakasa nyumba hii na nena damu ya Yesu, natakasa watu hawa na nena damu ya Yesu, natakasa nyumba zenu na nena damu ya Yesu. Natakasa mahali umelala na nena damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba wa mbinguni, kuna mtu ambaye amelala na analala akiota ndoto mbaya. Mungu wa mbinguni, namuombea na kumuepukanisha na hizo ndoto mbaya za kuzimu, za baharini, za majini, Zikashindwa katika jina la Yesu Kristo. Hapo mahali watu wako wamelala Jehova, na wengine Jehova wakilala tu hivi hata wanaongopa tu kulala kwa sababu ya zile ndoto ambazo shetani anawaotesha. Mungu, nimekemea hizo ndoto mbaya ndani ya watu wako, nimekemea hizo ndoto mbaya za majini, hizo ndoto mbaya za kiuchawi, hizo ndoto mbaya za ndimoni, zote nazikemea kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nawaletea ndoto nzuri, ndoto za malaika watakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, leta wema katika maishani yao Baba, leta mema yakafanyike, leta mema yakafanyike kwa jina la Yesu. Wachilia nguvu zako zikatawale, wachilia roho wako akachukue ushukani Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Jehova, tawala, tawala, tawala ndani ya huyu ndugu, tawala, tawala ndani ya huyu mzee, tawala, tawala ndani ya huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanaota ndoto mbaya, Mungu wa mbinguni, wakiwa wanalala na watu hawaoni. Hizo ni ndoto za majini, hizo ni ndoto za ndimoni, zote nazikemea kwa jina la Yesu. Nyinyi mapepo mmekuwa mkitembelea watu hawa kipindi wamelala, ninawakemea kwa jina la Yesu. Hamuna uwezo, hamuna nguvu, hamuna mamlaka, mshindwa katika jina la Yesu. Nyinyi mapepo, nyinyi majini, ninawakemea, ninawaamuru kwa jina la Yesu, mshindwa katika jina la Yesu. Muondoke, muondoke, muachirie huyu mama, muondoke, muondoke, muachirie huyu ndugu kwa jina la Yesu Kristo. Onekana temalaki, onekana Jehova, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine Jehova. Asante, asante kwa ukuu wako, asante, asante kwa fadhili zako Baba. Bariki kila moja, fungua kila moja, maana wewe ndiwe Alfa Omega, katika jina la Yesu. Ponya hao ndugu, ponya hao wamama Jehova, ponya hao dada Jehova, katika jina la Yesu. Wachilia nguvu zako Bwana, wachilia roho wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutumainia Bwana, we ni Mungu hujawahi shindwa, we ni Mungu wa kutenda, we ni Mungu wa baraka Baba. Oh, thank you God, thank you Redeemer. Oh, thank you, thank you Jehovah, maana unaweza tena, unastahili mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Ya, Mungu wa mbinguni ushiaye milele, huyu ndugu anaota akiwa anatokelezewa na spirit woman. Hiyo roho ninaikemea kwa jina la Yesu, haina uwezo, haina nguvu, haina mamlaka, ishindwa katika jina la Yesu. Nyinyi maroho za kujipandilisha pandilisha, mnakuja mnatesa watu wakiwa wamelala, ninawakemea kwa jina la Yesu, mshindwa, mteketee, mchomeke chomeke katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto huo, moto wa Bwana, moto huo, moto huo, moto huo, ndoto mbaya zichomeke, ndoto mbaya zichomeke, ndoto za majini zichomeke, ndoto za ndepowosha zichomeke katika jina la Yesu. Onekana, tawala, Mungu wa mbinguni, wachilia mkono wako Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Unastahili, unastahili mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe, uinuliwe, uimidiwe, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Oh, thank you, thank you God, oh, thank you, thank you Rabi. Baba, nawafunika kwa damu ya Yesu, nyumba zao nazifunika kwa damu ya Yesu, watoto wao nawafunika kwa damu ya Yesu. Baba, natuma neema ya uponyaji ndani ya kila mama, natuma neema ya uponyaji ndani ya hiyo nyumba, hata kama wamelala Baba, watu wote Mungu wanaonitazama, watu wote Mungu wamekuwa akinipa wakinifollow kila wakati, watu wote wamekuwa wakinipa hata subscribe, watu wote wamekuwa Bwana wa mbinguni wakilaiki video hizi, wamekuwa wakishare. Mungu wa mbinguni pia ninatuma connection katika hiyo nyumba, connection ya Bwana, connection ya Roho Mtakatifu, na achilia roho wa deliverance ndani ya hiyo nyumba, na achilia roho wa deliverance ndani ya hiyo nyumba. Natuma malaika wa operation ndani ya hiyo nyumba, natuma malaika wa operation ndani ya hii nyumba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tawala, tawala, ninaachilia roho wako akatembee kwa ile nyumba, naachilia damu ya Yesu Kristo ikatembee ndani ya hiyo nyumba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Ikiwa Baba wa mbinguni wamekosea, nimeomba msamaha kwa sababu yao. Baba, leta msamaha, leta msamaha, leta msamaha. Mungu, kumbuka watu hawa, kumbuka watu hawa Jehova, kumbuka watu hawa, tumetoka mbali na tunaenda mbali Jehova, wakumbuke, waonekanie, wajalie Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Asante, asante Yesu Kristo, asante, asante Redeemer, asante, asante mighty Lord. Oh Redeemer, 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 kuna kama wewe. Asante, asante, asante na kushukuru wewe na kuinua wewe. Nasema unastahili, unastahili Jehova. Bariki watu wako Bwana, bariki watu wako Jehova, hata wale wanapoenda kuamka asubuhi Jehova, wabariki Mungu, watendee Jehova katika jina la Yesu. Wape upendo zaidi, wape amani zaidi, wape furaha, amani Jehova, katika Jina la Yesu Baba, tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo, tusingire na ukuta wa moto, tufiche ndani ya uwepo wako Bwana. Baba wa mbinguni, utukuzwe ndani ya mioyo yetu, uinuliwe ndani ya mioyo yetu Baba, umbaki tukisema ni wewe tu Alfa Omega, tumbaki sisi tukisema ni wewe Mungu umetenda, ni wewe Mungu akutenda, ni wewe Mungu umetenda. Kwa jina la Yesu, asante, asante Jehova, asante, asante Redeemer. Hadi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kushukuru nasema unastahili. Kwa Roho Mtakatifu Bwana, naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, bado nazidi kumtumainia huyu Mungu aniwachi. Haleluya. Huyu Mungu hawezi akaniacha, ananipenda. Huyu Mungu ananipenda kila wakati. Mwanadamu anaweza akaniacha, watu wanaweza wakanichafulia jina, lakini zaidi ya yote mi nampenda huyu Bwana, maana hajawahi achwa, hajawahi kuwa ni Mungu wa kuacha watoto wake, sijawahi ona mimi. Kwa hivyo mi najivunia, maana majina yangu imeandikwa katika kitabu cha uzima. Ninafurahia wema wa Bwana, nafurahia ukuu wako, nafurahia maana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana Yesu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo, asante Redeemer, asante Mighty Lord. Kwa jina la Yesu Kristo nalinua jina lako, nalisifu jina lako, nasema Bwana wa mbinguni unastahili. Ninamshukuru huyu Mungu na nitazidi tu kumshukuru. Ninatangaza, ninatoa maneno katika kinywa changu nikisema sifa na shukurani zimrudie he Jehova. Natangaza tena sifa na shukurani zimrudie Jehova. Ninatangaza tena sifa na shukurani zimrudie Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu akatende, huyu Mungu akatemelaki, huyu Mungu akachukua ushukani kwa jina la Yesu Kristo. Thank you God, thank you Redeemer, thank you Mighty, thank you Jehovah. Kwa jina la Yesu Kristo, asante Jehova, asante Redeemer. Ani kwa Roho Mtakatifu Mfalme, naomba na hata kuamini. Amen. Subscribe, like, share. Nasema tena subscribe, like, share. My number ni 0796 19 20 11. Ukitaka kuuliza swali, namba yangu ndiyo hiyo 07 19, sorry, 07 96 19 20 11. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maombi, namba ndiyo hiyo. Ukitaka swali, namba ndiyo hiyo. Na Mungu Baba akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka kujiungamanisha na hii neema kupitia kwa sadaka, unaweza ukaweka kwa namba hiyo, ama unataka kujiungamanisha kutoka kwa kitu yoyote ile ambaye utakuwa umetoa kwenye moyo wako bila kulazimishwa na bila kufosiwa, maana hata sisi huwa tunatoa na huwa hatufosiwi. Haleluya! Kwa hivyo hiyo ndio namba yangu 0796 19 20 11, na Mungu akubariki sana. Wacha niseme mimi ndio nimebaki kuwa malaika wako ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi sasa ninapigana na zile demon ambazo husunguka watu usiku wakiwa wamelala, lakini zaidi ya yote tunasema sifa na shukurani simrudie Jehova. Sifa na shukurani simrudie Jehova. Haleluya! Najua Mungu Baba ataenda kutenda, najua Mungu Baba tutaenda kumuona, najua Mungu Baba ataenda kutemalaki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alibariki neno lake, Mungu atende katika jina la Yesu. Nataka twende tukasome katika kitabu ya Mathayo 21 verse 21 verse 18. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu ya Mathayo 21 verse 18 na 19. Bwana Yesu asifiwe. Mm-hmm. Inasema hivi, nitaanza mstari wa 18, 18 mpaka mstari wa 19. Aha, kitabu ni ya Mathayo 21. Mstari ni wa 18 hadi 19. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kusoma. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usishindwe hata asubuhi alipokuwa na akienda mjini ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu. Maana Yesu alikuwa anapenda kila wakati kutembea na wanafunzi wake, na maandiko inasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mtini umo akaona mtini mmoja kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu. Maandiko inasema Yesu alikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na njaa, alikuwa anatembea kilomita mbali sana akienda kutangaza injili ya Jehova au kwenda kuleta kujenga imani ndani ya mwanadamu, na si wote, mbali ni ndani ya yule ambaye anayemkumbalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko vizuri, Yesu mahali alikuwa anaenda watu wanamkataa, huku hakukuwa kunatendeka muujiza wa kuitanishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mi niko hapa kukwambia, ukiwa unamkataa huyu Yesu, ni kumaanisha hata kwako hakuna muujiza ambao unaweza itanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma maandiko kule ambapo Yesu alikataliwa, hakukuwa kunapatikana muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari ushanikataa kweli. Ukiwa umenikataa, nitaweza aje kukwambia Baba amenituma? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umenikumbalia maneno, naweza nikakwambia nikwambie Baba amenituma, tusome neno. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakwambia Bwana amenituma, tusome neno. Nataka tuendelee kusoma kwa sababu Bwana anaeleza kuhusu imani. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye mstari wa 19. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu, akauambia yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake wakastaajabu sana. Hebu tusome mstari wa 20. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya hilo La mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, Bwana Yesu asifiwe, mlima utakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukwambia kana kwamba Yesu alikuwa anatufundisha mwana wa Mungu kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa na wanafunzi wake, aliangalia akaona imani ya wanafunzi iko kando. Yaani imani yao iko chini na yeye anafanya mambo katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha dada yangu, we mama uko hapo, bila imani hauwezi ukafaulu kwa kile ambacho unafanya. Ni kile ambacho unafanya uweke imani mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio mti tu alitaka ukauke. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni mfano tu, Yesu aliangalia akashindwa, ni jambo gani ambalo naweza nikalifanya hao watu wakaweza kunikopi. Bwana Yesu asifiwe. Mi nasema ili neno tunalihubiri, tunamkopi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi usiku huu nimemkopi Yesu kwa kile kitu ambacho alichofanya yeye, sasa mimi nataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Yesu alisikia njaa, na akiwa pale anaendelea na safari, akaona mtini mahali, kutupa macho hivi mbele, akaona mti mbele na akasema wacha aende aangalie ule mti kama una matunda ili aweze kuchuna ale. Bwana Yesu asifiwe. Ila Yesu, unataka kuniambia Yesu hakujua kama huo mti una kitu? Yesu alijua, si ndio? Na ndio maana alitumia mfano atoke hapa na aende kwenye huo mti upo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ni mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Aliuona mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umemea, ukiwa unapendeza, akasema wacha aondoke aenende na hao wanafunzi wake kwenye huo mtini. Bwana Yesu asifiwe, ili akachune matunda ale. Ila nataka kuambia kana kwamba Yesu alijua ule mti mwanzo hauna kitu, ila hakutaka kuwaambia wanafunzi wake ule mti hauna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka aende afanye jambo, hawa wakiona, ndio nao hao hiyo neno ambao Yesu amelifanya kesho waifanye kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana walipoenda pale, maandiko inasema walitazama ule mti hukuwa na kitu, hata hao wenyewe kwanza walishangaa. Yesu naye si ati alishangaa, Yesu aliukausha ule mti kwa sababu haukuwa na kitu ambacho Yesu anaweza akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Bwana Yesu aliulaani ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Mti ambaye hauzai ulaaniwa. Haleluya. Jambo ile alivyoifanya ilimbaki kama mshangao sana kwetu, ilimbaki kama inatushangasha. Jambo ile lilifanya wanafunzi wakashangaa, ambao ni mimi na wewe. Jambo ile hata mimi ninapotafakari, kukausha mti, hmm? Hebu nenda pale nyumbani kwenu utazame ule mti ambaye unachomekanga na jua kidogo, unalauka kidogo, umekauka. Hebu nenda sasa useme utafanya muujiza pale katika ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Usimame ni mfano tu, ni kuongea tutaongea sasa. Useme utapointi ule mti kwa kidole chako na utumie mdomo yako kulaani ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia watu watakutoroka, watu watakuita wewe ni mshirikina. Bwana Yesu asifiwe.
Maana maandiko inasema Yesu alipofanya yale, by the way, wanafunzi wake walishangaa na walistuka na wakajiuliza kwenye mawazo yao, kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani kama anaweza kuongelesha mti na akaulaani na mara hiyo hiyo? Na maandiko inasema kutoka pale ule mti ulikauka mpaka saa hii haujawahi zaa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mti ulilaaniwa kutoka pale, mara hiyo hiyo ulikauka mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yesu ukisoma hapo chini vizuri, mwana wa Mungu aliambia wanafunzi wake jinsi walivyoshangaa, sio huu mti tu, mbali hata mlima ambaye umesimama na unakuzuilia, unaweza ukauambia wewe mlima, na kuamuru kwa jina la Yesu ng'oka, na ule mlima ukakusikia ukakutii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunataka neno la Mungu linatufunza jinsi ambapo tunaweza kuongea na mambo naye mambo ikatutii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo kwa nyumba yako na mimi niko hapa kwa nyumba yangu. Siwezi jua ni mlima mgani ambaye umekukalia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema hivi, tusome 21. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambieni, mkiwa mna imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, sio mlima tu, yaani sio mkikuyu, sio mkuyu tu, sio mti wa mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anatufunza sio hiyo tu. Bwana anasema nawaambia, mtakaponiamini na kunena neno katika imani, na yale yote mtafanya katika imani na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukuwe na imani na una shaka, ukuwe na imani na una maswali, ukuwe na imani na ustuki. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na imani. Naomba mawazo yetu tuweze kuweka pamoja katika ile neno, tuweze kuitafakari jinsi ambapo wanafunzi, unajua wanafunzi walifikiria sana, walipatwa na stresi sana kwa sababu ya kuona yale ambaye Yesu alifanya, na ndio maana Yesu akawarudia akawaambia, aminini na mwamini nawaambia, kile ambacho mtakachofanya sio huu mti tu, hata mlima kuambia ng'oka, nalo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimekuja kukuambia hivi katika mambo ambayo inakusumbua kwa hiyo nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika mi sijui umekaliwa na mlima mgani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anatufunza jinsi ambapo tunaweza kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza fanya mambo na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vile unaweza uangalie kuna umaskini fulani unatawala kwenye nyumba yako, na usimame usungumuse na ule umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Ukauambie wewe umaskini, ninakuamuru kwa jina la Yesu na kung'oa hapa na kutupa kusimu kwa jina la Yesu, na ile roho ya umaskini ikakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kufanya mambo na imani. Unaangalia hapa ni kufanya mambo na imani. Ni kuomba na imani, ni kunena kitu katika kinywa chako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana penda sana, wacha nikuambie kitu moja. Penda sana kinywa chako kutumia kunena kwa maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kutumia kinywa chako kwa kusengenya watu.
Haleluya! Usipende kutumia kinywa chako kwa kunena mabaya. Usipende kutumia kinywa chako kwa kusengenya mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Mbali nimekuja kukuambia, nataka utumie kinywa chako, haleluya, katika imani sasa, maana sijui ni mlima upi umekukalia. Hata mi natangaza mlima ule umenikalia katika hii nyumba, katika hii mboma yangu, natangaza huo mlima uondoke kwa jina la Yesu. Maana Yesu anasema sio hiyo tu ya mti, mbali chochote mtakachokifanya katika imani na kuambia na kitatendeka. Haleluya! Mi sijui ni nini ambaye unaenda kuifanya katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tuko mwezi wa 11, tunaenda kuingia katika mwezi wa 12. Saa hii najua uko na watoto wanahitaji kuvaa na hujui vile kweli unaona biashara yako, hata unajiuliza venye kumekauka hivi. Mi nakuambia hivi kwa jina la Yesu, simama hivi na upointi kazi yako, unyoshe kazi yako mkono na uiambie wewe kazi na kuamuru kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii kukuwe na breakthrough ya wateja, kukuwe na breakthrough ya finance kwa jina la Yesu, na hiyo itatendeka. Unaweza ukasimama ukajitabiria maneno katika maisha yako. Huwa nataka maisha yako yawe namna gani katika usiku huu wa leo? Unaweza ukasimama ukajitabiria maneno, na hayo maneno nayo ukiamini na uamini bila shaka yakatendeka. Kwa nini? Kwa sababu huko ndani ya Mungu. Angalia ni mlima upi ambao umekukalia. Mimi nataka tukaongereshe mlima, nataka tukaongee vile ambapo tunataka maisha yetu yawe kwa jina la Yesu Kristo. Unataka watoto wako wawe namna gani? Usimame na ukatabiri katika jina la Yesu, maana ni imani tu. Maana hapa naye Yesu amewaambia tu jambo rahisi, mtakapoamini na kunena nalo litatendeka. Haleluya! Hata kuambia mlima, we mlima ng'oka, ukaanguke kule kusimu, mlima utang'oka. Mi natangaza kwa hii nyumba yangu, mlima wa kisirani ung'oke na utupa baharini, mlima wa magonjwa ung'oke tukautupe baharini, mlima wa kutuweka mahali pamoja tu, mlima ambaye umetukalia, tunakaanga mahali pamoja, hakuna kusonga. Natangaza kwa jina la Yesu, huo mlima wa kutufunga tukae mahali pamoja, huo mlima wa kutufuruka katika familia, huo mlima wa kisirani na mikosi, huo mlima wa kupoteza poteza. Wewe umekuwa ukipoteza pesa, unafanya kazi ila zinaenda zinapotea, zingine hata hujui zilipotea namna gani. Wewe unanunua simu inapotea, na kuambia huo ni mlima. Kwa jina la Yesu tunasimama, tunaamuru huo mlima, we mlima hama, tunakung'oa pamoja na mizizi yako, tunakuharibu, tunakuteketeza, tunakutupa kusimu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, mlima ambao umekalia maisha yako uanze kuanguka saa hii, uanze kuyeyuka, uanze kuporomoka kwa jina la Yesu. Maana Bwana anatuambia Yesu Kristo, yale mtakayoyafanya katika imani na itatendeka. Mimi nataka ukiwa hapo ulipo ujinenee neno, angalia shida ambayo unaoipitia, uiambie wewe shida umesimama kama kimulima, na kuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, uing'oe, uitupe kusimu, uing'oe, uihamishe. Maana naye Bwana anasema tunapotenda Haya katika imani na itatendeka. Imani bila shaka, imani bila wasiwasi, nalo litafanyika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu kwa hiyo nyumba yako, angalia tu kwa hiyo katika maisha yako. Je, ni mlima upi umekukalia? Bwana Yesu asifiwe. Ni mlima upi umekukalia? Na kuambia wewe unanunua simu ijakaa imepotea. Unatafuta pesa zinapotea, unaweka pesa hujui zilienda namna gani. Yaani wewe umekuwa mtu unapata, lakini zinaenda zinapotea potea. Unaona huo mlima ambao umekukalia sasa, simama na uiamuru ukaitupe mbali sana. Imani bila shaka utaamuka ukute imetendeka vile uliomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anawaambia wanafunzi wake, sio mlima tu, sio mtini tu, mbali hata mlima kuung'oa, kuuhamisha, unafaa kukusikia. Mimi nataka kwa jina la Yesu Kristo, katika usiku huu wa leo, Mungu akatupatie neema, ile mambo inayotusumbua ndani ya manyumba zetu yakatutii, tukayaongereshe, tuyaondoe na yatusikie, maana tuna imani bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhamishe ule mlima umekukalia. Mi siko kwa hiyo nyumba yako, niko hapa kwangu, ila nakuambia kwa jina la Yesu, mlima ambaye umekukalia, aidha ni mlima ambaye ni wa kisirani, amwelewani na mumeo, watoto wako amwelewani, ni kisirani, ndugu zako amwelewani, mama yako amwelewani. Mi nimekuja kukuambia huo ndiye mlima wa kwanza umekukalia, huo ndiye mlima wa kwanza. Tufanye hivi ambao Yesu Kristo anatufundisha, anatuambia tuamuru ule mlima, naye utang'oka na utatusikia. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, unapotazama hiyo nyumba yako na kuona ni nini imesimama kama mlima ati inakuzuilia, ukaiongereshe na ikakusikie. Ikiwa ni kiungonjwa fulani kimekuja kimekumbana kwenye mwili wako na kimekukosesha amani, kimekukosesha furaha, mimi nakuambia kwa jina la Yesu, jitazame, fungua mdomo yako kwa jina la Yesu, nena katika imani. Nataka mawazo yako yawe kwenye imani, nataka kila sehemu yote ya mwili wako iwe kwenye imani, nataka roho yako ikaweze kuamini kwa jina la Yesu. Hata kama hauna imani, mimi niko na imani. Amuru chochote kinakusumbua kikuondokee, na kitakuondokea kwa jina la Yesu. Hicho kiungonjwa ambacho ni cha kansa, hicho kiungonjwa hata sijui ni kiungonjwa cha aina gani, kimekukula pesa, kimekufirisisha na hata umebaki kama bado hauna kitu na bado hujapona. Mi nimekuja kukuambia tufanye hivi ambapo Yesu anataka. Huo ni mlima umekukalia. Sasa nataka ukaushike huo mlima katika imani, ukaushike huo mlima na kuung'oa na kuutupilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninakuombea kibali kwa Bwana, mimi nakuombea kibali kwa huyu mwalimu wetu ambaye tunamuita ni Yesu, maana alikuwa na wanawafundisha wanafunzi. Maana huu mlima sio mlima tu, bali ni ile kitu ambacho kinachokusumbua, ni shida fulani na kusumbua, ni vita hizo zinakusumbua, ni hiyo ugonjwa inakusumbua na imekutesa. Hata kama si wewe, imesumbua mtu wenu mmoja, dada yako, andi yako. Ebu simama na uamini bila shaka, uamuru ule mlima ung'oke, ukatupwe baharini kwa jina la Yesu. We Umekalia watu hawa na kuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka ukatupwe baharini kwa jina la Yesu. Naamuru huo mlima, shida fulani imekukalia, mi nakwambia hiyo kisirani ni mlima, hiyo kisirani tunaing'oa, tunaitupa kusimu kwa jina la Yesu. E Baba, tupe kibali tunapoenda kuongelesha hii jambo ambayo inatusumbua kwenye manyumba zetu, hiyo jambo ikatusikie. Mi sijui unapitia mangapi mamangu, sijui ni nini unaona ambaye unaona ni kama inakaa kama ule mlima, lakini nakuambia kwa jina la Yesu, tusungumuse tu kwa imani. Bwana anataka tu tukaweze kusungumusa, sungumusa kwa imani, ule mlima ung'oke ukatupiliwe mbali kwa jina la Yesu. Maana anasema nawaambia tena, muamini, muamini na muongee na musungumuse ule mlima na utawasikia. Mimi nataka Bwana ukatupatie kibali, zile shida tunapitia kwenye manyumba zetu sisi wa mama, tukayaongeresha na yakatutii. Ujue hapa Bwana kuna vile anataka tuongee, hii mlima itusikie kitu ya kwanza, kisha ikimaliza kutusikia itang'oka. Haleluya! Maana shida ukimaliza kuiita na ikusikie hapo itaenda, lakini kama haitakusikia haitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ugonjwa fulani inasumbua mwili wako, ukiongeresha ule ugonjwa na ule ugonjwa na ukusikie na kuambia huo ugonjwa unavaa kung'oka pamoja na mizizi yake, mahali utaitekeleza na kuitupilia itaenda huko kwa jina la Yesu. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, Mungu anoitini vinywa zetu tupate kibali, turudi tujiite kamkutano. Ni nini inatusumbua kwenye nyumba zetu? Unaona hapo huko na umelala, mi sijui ni nini nakusumbua kwa nyumba yako. Nasema umelala saa hii juu saa hii ni usiku, saa hii ni saa 9. Natangaza kwa jina la Yesu, ile shida inayokusumbua pata kibali ukaiongereshe na ikakuondokee kwa jina la Yesu Kristo. Amini Mungu, najua Mungu ataenda kutenda. Najua Mungu, nataka tu Mungu akakupe kibali. Nataka Mungu akanguse kinywa chako, Mungu anguse ulimi wako, Mungu anguse midomo yako, Mungu akunguse tu upate kibali. Unaona hiyo mlima imekusimamia kwa hiyo nyumba yako, utaiongeresha na itaondoka. Yaani nasema hivi, ni shida gani unapitia kwenye nyumba yako? Ni shida gani hiyo nyumba ambayo unakaa? Unaona hiyo shida ambayo unayo, hiyo ndiye mlima. Iongereshe, uiamuru, na kula utaitupilia, hautaiona tena. Maana anasema tuwe na imani na tusiwe na shaka. Mi nina imani na sina shaka, na ndio maana nimesimama hapa usiku huyu kukuambia haya. Mimi nina imani na sina shaka, ninajua kile nitakiamuru kitaniondokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua hatua ambayo nitaichukua, Baba atanisaidia hiyo jambo ambayo naenda kuifanya ikanisikie na ikanitii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huo mlima ukuondokee. Huo mlima umesimama mbele yako kama ugonjwa wa kansa, ugonjwa yoyote ule, natangaza huo ndiye mlima. Wewe mlima wa magonjwa, ninakung'oa pamoja na mizizi yako, ninakutupilia mbali, ninakutupilia kusimu katika jina la Yesu. Utaongea tu hivyo, hakuna kazi mingi, utaongea tu hivyo na imani, kuamini na kuongea, na itafanyika na hata haitakawia. Haleluya! Mungu Baba hakutendee na Mungu Baba upate kibali kwake. Pata kibali kwa Jehova, pata kibali kwa Jehova. Utakapoamuka na kuongea kitu kwa sababu ya nyumba yako, hiyo kitu ambacho kinakusumbua wewe, taja tu kwa mdomo yako, taja, taja tu, mimi nakwambia taja, taja, maana huo ni mlima na Utaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante Mungu wa mbinguni. Baba, umetufundisha jinsi ambapo tunafaa kuongea jambo na imani. Mlima wote ambaye umetukalia kwenye manyumba zetu, umetufundisha kana kwamba tutakapoomba bila shaka na tuombe na imani, ule mlima utatuondokea na utatusikia. Watu hawa wanapoamka asubuhi hata na kuomba, wengine saa hii washaingia katika maombi. Naomba Mungu wa mbinguni ukajitukuze, ukaonekane na ukatemelaki. Wape kibali wakanene neno na likafanyike. Wacha katika imani bila shaka kila wanataka kikafanyike. Mimi nina imani na bila shaka, na bila shaka hawa Bwana wa mbinguni lazima wakuone wewe, lazima wapate matunda yako, lazima wapate ushindi wako, lazima washuhudie. Mi natangaza mshuhudie ukuu wa Bwana. Mimi natangaza mshuhudie makubwa ya Mungu. Mimi natangaza mshuhudie makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, nawaombea baraka. Baba, nawaombea baraka. Kuna wale wamelala, kuna wale wameamuka, wote ninawabariki, wote ninawatakia mema Jehova. Baba, wabariki hawa, wanyeshee mvua Jehova, mvua ya baraka, mvua ya amani, mvua ya ushindi, wakafanikiwa katika kila jambo, katika imani bila shaka. Mungu wa mbinguni, na kushukuru na kusema Bwana unastahili. Mahitaji yao unayajua kuliko vile mimi Bwana naweza nikayajua. Bwana, mienendo yao unawajua, imani yao unaijua. Naomba Mungu wa mbinguni ukawabariki, ukaonekane, ukatende, maana wewe ndiwe Mungu. Watakapoomba sikia maombi yao, watakapolia Baba wapanguze machozi. Mungu onekana, Mungu onekana kwao. Mungu temalaki, Mungu temalaki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Amen. Mungu Baba awabariki sana. Na ulike, usubscribe na utabarikiwa sana. Mungu hawe pamoja na wewe. My number ni 07 96 19 20 11. 96 19 20 11. Ubarikiwe sana na Mungu akupende zaidi, na ninaomba asubuhi kunapoenda kupambasuka ifike ni saa 4 ya asubuhi, kanjua pale kametokea, Bwana akuje kwako. Haleluya! Bwana Yesu aje kwako. Bwana Yesu ashuke kwenye hiyo nyumba yako. Bwana Yesu ashuke hapo upo. Bwana Yesu ashuke hapo upo, na kile ambacho unataka akupatie, maana wewe ni mwanaye, maana wewe anakupenda, maana wewe anakujali. Ani kwa jina la Yesu I salute you. Ubarikiwe sana. Amen.